Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amewataka wananchi kuendelea kuiunga mkono serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, huku akiwalaani wanaosababisha changamoto zinazolenga kuharibu umoja wa kitaifa. Akizungumza katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru wilaya ya Iramba, Dr. Mwigulu amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wananchi kupitia miradi mbalimbali, akiwahimiza wananchi kupuuza wanaoibeza kazi hiyo. Mwenge umeendelea na mbio zake wilaya ya Iramba mkoani Singida, ambapo miradi 7 yenye thamani ya bilioni 7.8 imekaguliwa na kuwekwa mawe ya msingi na kuzinduliwa na mwenge huo.
Awali ya yote, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha salama hapa Iramba na tuwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kote ambako mmepita. Hongereni sana. La pili, kwa niaba ya wananchi wote wa Iramba, tunatambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Na Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, kwa kuwa mimi nilipata fursa ya kuaminiwa kushika kikapu, ni shahidi wa karibu kabisa ambaye anaweza kuelezea kazi kubwa ambazo zimefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, fedha ambazo zimekwenda kwenye miradi mbalimbali ambayo ndio mnakutana nayo katika maeneo mbalimbali mnakopita. Hili ni jambo kubwa ambalo sisi Wanairamba tunaendelea kumwombea afya njema na tunamwombea kwa Mungu aendelee kuchapa kazi hii ambayo ina matunda mema sana kwa Watanzania wote. Lakini la pili, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, pamoja na ujumbe ambao mbio za Mwenge zinapita kwa Watanzania zikiwaachia, sisi Wanairamba na sisi tukiwa ni jamii ya wafugaji na jamii ya wakulima, sisi jamii ya kifugaji huwa haturuhusu mtu atumie zile fito tulizoweka kwenye zizi kama kuni, kwa sababu kwa kuzinyofoa nyofoa hivyo ndivyo atakuwa anabomoa zizi. Tunasimama na Watanzania wote kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika azma yake ya kuendelea kusimamia utaifa, muungano wetu, umoja wetu na Utanzania wetu, tukilaani wale ambao wananyofoa nyofoa miti tuliyowekea kama zizi, wakitumia kama kuni, wakijua hivyo ndo wanabomoa zizi letu. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, karibu sana Iramba. Tuko tayari kuwa nanyi na kuwa na Mwenge katika muda wote wa ratiba yenu mtakapokuwa hapa Iramba. Na wana Iramba tuko tayari, tunawakaribisha na tumewakaribisha kwa furaha sana. Na maneno yale ambayo alikuwa anayasema ndugu yetu wa Mkalama ni kwa sababu anajua vizuri Iramba jinsi ambavyo huwa tuna shughuli ndogo. Karibu sana.